Coach, hongera kwa ushindi.
Nashukuru, asante sana.
Hebu tuambie unazungumzaje mchezo kwa ujumla?
Ya, battle haikuwa nyepesi, battle ilikuwa ngumu na tumepambana tuweze kupata ushindi mapema. Kweli tumeweza kupata, lakini mistake za communication kati ya goalkeeper na defense line imesababisha kupata magoli mepesi, na of course kipindi cha pili key player wetu midfield alipata injury ya nyonga, kwa hiyo alikuwa ametoka, kwa kuna weakness kidogo, kwa hiyo kipindi cha pili hatukuwa vizuri vile ambavyo tulikuwa tunatarajia. Kwa hiyo all in all niseme tu tunashukuru matokeo kwa sababu tulikuwa tunahitaji tupate point 3 na mechi haikuwa rahisi, ni mechi ni ngumu, na JKT sio timu ya kubeza, ni timu ambayo iko vizuri, ina fitness level nzuri, ni timu ambayo ina wachezaji na talents. Kwa hiyo ni game ambayo kusema kweli walikuwa wanaangalia wameenjoy, na sisi tunashukuru kwamba tumepata point 3, basi tunasonga mbele.
Maswali?
Katika kuhakikisha kunakuwa kuna uhimili mzuri wa mpira katika.
Yeah, mimi nimeingia kama mnavyoelewa, nimeingia sio muda mrefu. Kwa hiyo najaribu kujenga timu. Hasa kwa bahati mbaya sana ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji walikuwa national team. Kwa mfano kama Makame ndio amekuja usiku wa kuamkia leo nafikiri jana. Kwa amepumzika leo amekuja amefanya warm up asubuhi. Kwa hiyo tukampa muda kidogo kipindi cha pili. Kwa hiyo hajajua zile philosophy yetu ikoje. Kwa hiyo absence yao nadhani imechangia kidogo kutokupata combination nzuri. Lakini all in all ni kwamba tunatoa break ya siku 3 wachezaji wapate recovery. Tuesday tutaanza training. Kwa kuwa tutakuwa na muda mrefu wa mazoezi. Kwa hiyo tutajaribu kurekebisha yale yote ambayo tunaona tuna upungufu nayo.
Labda sasa kuna kitu ulikuwa unakosa kwenye eneo la kiungo na kaamua kupunguza stress.
Ya, tulijaribu kuangalia namna ambavyo tunaweza kuongeza stability katika defense. Kwa sababu defense line ilifanya makosa tukafunga magoli mepesi. Obviously opponent wanakuwa na confidence kwamba tuna weak defense. Kwa hiyo wanaongeza pressure kubwa ili kuweza sisi tufanye makosa. Kwa hiyo tukaona tuongeze midfield katikati ili tuweze kupunguza ile pressure ambayo inakuja kutoka kwetu sisi. Lakini still pressure ikawa inakuja kwa sababu huwezi ukaizuia kwa kawaida, kwa sababu wao wanafanya movement, wanakuja na wamejiandaa. It's not a small team, sio timu ndogo. Na kama pengine wanacheza hivi katika mechi nyingine, nadhani wanaweza kuwa kwenye nafasi ya juu zaidi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumejaribu kuvitazama na kuweza kuweka kupunguza strength mbele, kwa sababu unajua mbele wakati tunaweza tukashambulia. Lakini kama katikati pakiwa weak, ina maana hata defense itakuwa weak. So tumejaribu ku strengthen katikati, tukaweka midfielders watatu, nani Makame, Sishimi pamoja na Mo. Ndio tukajaribu kuweka hivyo ili kuweka strength ya team base yake iwe imara zaidi. Sisi tunataka mimi niseme nini? Au tumeenda kwa mganga tumeroga? Sisi mazoezi tunafanya tupate magoli au kuna kitu gani? Yaani vitu vingine havitakiwi uwe professor ujue. Tunafanya mazoezi, of course wanaona kuna different kama au na tofauti ya Yanga ilivyokuwepo kabla na Yanga iko sasa hivi. Kama ziko sawa mtu ataona, kama ziko tofauti mtu ataona. Na kama kuna tofauti ataijua ni tofauti gani. Sasa siwezi nikasema kila kitu ambacho kiko wazi na wewe kwa macho yako unaangalia.
Na kuzalisha magoli mengi zaidi.
Ya, katika mpira nafikiri kitaalamu zaidi ni kwamba tunajaribu kuelekeza midfielders option yao ya kwanza kupeleka pass mbele. Sawa, forward pass au penetration pass. In case imeshindikana ndio unaweza kucheza square pass. Kwa sababu sisi tunaongoza, unapocheza square pass ina maana unajaribu ku maintain position of the ball. Unapopossess mpira ina maana wale hawezi kupata mpira. Kwa hiyo mna defend same time mna attack. Kwa hiyo ni kawaida tu kama amekosa option ya kupiga mbele anatoa square pass, wala sio dhambi.